Asante kwa kuchagua tena Alobo Vibes. Mimi naitwa 911 kama kawaida yako, kama ada, kama ilivyo ada. Leo nipo na Mama Seba huku na Mama Emoda. So tapiga mawili matatu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Sasa mimi nitaanza na mama Kijacho ambaye soon hivi anadai kwamba anachoka. So nitapiga naye mawili matatu afu tunaendelea. Dada ni aje?
Safi.
Makawa.
Kama kawa.
Pole sana kwa kuachwa.
Asante.
Baba ameondoka. Ulikuwa umemzoea kwa lipi?
Kwa mambo yote tu ambayo mimi na mke wanatakiwa wazoeane.
Kwa mfano yale ya nje tusongelea ndani.
Ya nje utani sana hiyo.
Anapenda utani sana.
Sana.
Kipi utamisi sana kwake?
Utani tu mambo mengi. Mume wangu unajua.
Hivi siku za hivi karibuni hapa alipost akiwa amekusifia sana. Sijui uliona ile kitu?
Nimeona.
Wewe ulijisikiaje?
Furaha tu.
Na hivi anaondoka baba, nafikiri saa hizi tunahesabu saa hizi itakuwa yuko maeneo ya mbele magetini kule. Kwa haraka haraka sana, reaction yako kwake ni ipi? Au neno lako la kumsindikiza?
Neno langu la kumshindikiza nimtakie tu safari njema kwa endako. Yeah.
Lakini in back days bwana, kuna zile za kupepesa pepesa nyuma sana kule uliweza kushindanishwa na bimdada mke wa Follow. Wewe ulichukuaje?
Nichukulia kawaida tu. Nichukulia kawaida.
Inasadikika pia uchawi ulihusika sana kumwezesha Emoda kutrend sana. Wewe hii iko sawa sana?
Hapana.
Siri yake kubwa ilikuwa ni nini mafanikio?
Anaweza tu. Anaweza, sio uchawi.
Ila kwangu binafsi sawa, labda ulimpendea nini Emoda pale? Nini kilikuvunja kwake shemeji?
Mbea.
Mimi ndo mwakala wa umbea.
Ucheshi wake unanionyesha mapenzi ya dhati, inabidi nimpende tu.
Nafikiri ulipitia changamoto sana, maana ni superstar na alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na wengi sana. Hii haikukusumbua sana?
Cha kwanza nilianza kupendana na Emoda hajakuwa supata sana kivi.
Lakini sasa alivyokuwa star sasa,
Ndio mapenzi akazidi akakolea yani.
wivu mwingi sana.
Sana.
We, alafu zile skendo za mimba zilizotokeaje kipindi kile? Amepata ujauzito sehemu nyingine, ulikuwa kwenye hali gani?
Kawaida tu. Unajua mtu akikuwa star mambo yanatokea ni mengi. Nichukulia kawaida.
Wanasema wanamke huwa anahitajika na kifua cha kutunza mambo mengi. Na hisi wewe ulivumilia mambo mengi kwa Emoda, au si?
Hadi tufike naye hapa nimevumilia mengi.
Na bado leo utavumilia mengi.
Na nitaendelea kuvumilia kweli.
Kuachwa je vipi?
Sijaachwa.
Makoloka wewe, makoloka ete.
Sio makoroka. Wewe ni wewe mtu akienda mnategemea makoroka. Muombe kwa Mungu kwa endako.
Fike. Maana sikia siku hizo tu anarudishwa sana.
Hatarudishwa, Mungu yupo na mimi mkiwa namuombea.
Unamwombea. Asante sana. Tusimchoshe mama Kijacho, nirudi kwa huyu mama Mgele hapa ambaye naye hivi soon anakwenda kuwa single. Na atakuwa kama vile huyu hapa, au si eh? Vipi?
Poa.
Kungwe kama kungwe.
Kungwe.
Tunatanianaga sana na ube mdada, wao tunaitana kungwe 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 kungwe. So nikikutana nao wanajisikia amani sana. Hii ni siri moja nakupa ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Lakini in back days, wewe ni kipi sana utakimisi sana kwa Emoda kama vile kaka?
Nitamisi. Unajua hali zake mwenyewe mcheshi. Ya, hakuwa na vurugu na watu. Nitazimisi pia kazi zake za kambini.
Kazi zake nyingi za kampeni.
Si miziki yake ambayo alikuwa anaitoa, kwani atakuwa anaitoa kama ile tena huko? Yaani sitegemei.
Kwa kule atakuwa anapiga sana zile za Ulaya.
Atabadili muonekano na hisi hicho.
Labda kwa hivi karibuni mumeo tunasikia naye pia akaishavuliwa ule ukimbizi nini. Na wewe sasa hivi tunasubiri mabango. Hii kwako ikoje?
Ni mambo ya kawaida tu kwa sababu yashaandikwa, hakuna jinsi, ila bado hajavuliwa kimbizi, wanastopishwa kidogo, ila muda sio mrefu najua wataenda tena, wataitwa tena kutoka kimbizi.
Amekuwa ni mtu ambaye ikitokea ndugu yake anamwacha analia, ikitokea ndugu yake anamwacha analia, baba alivyoondoka alilia, dogo wetu yule mwingine Lodi alivyomwacha akalia, Emoda kaondoka amelia. Hii wewe wago na iendo vipi?
Haya, si unajua ni damu moja, ni mtu mwenye huruma sana. Sasa kuachwa na ndugu zake anabaki mwenyewe, yaani huzuni ni mwingi, na wakati mwingine anajikuta mpweke kivile, unaona kulia.
Lakini sio upo pamoja na kibebi.
Niko pamoja naye.
Ila ikitokea anaondoka na yeye, kipi utakimisi sana kwake?
Yaani nitamisi vingi tu kwake. Yaani mume wangu nitamisi vurugu zake kwangu. Yaani ni mtu ambaye waga napenda penda sana muda wote awe ananiona, alafu kucheka sana, kunitania sana. Yaani usumbufu mwingi tu. Muda mwingine najisikia kero, lakini waga ni furaha sana kwake mimi nikikereka akiwa ananisumbua sumbua.
Viki bwana, tulia, unaanza kulia kwa sababu baba anataka kuondoka, au sio?
Ameachwa na baba mkubwa ndio maana analia.
Utamisi baba mkubwa kwa lipi? Anyway, alikuwa ni Mama Seba na huku nilikuwa na Mama Kijacho. Mama Kijacho. Mtoto akija jina la kwanza ataitwa nani? Maana siku hizi unaitwa Mama D.
Mtoto akija ushamjua mtoto naye mbata.
Unasikia? Mimi natabiri atakuwa wa kiume, wa kiume, wa kiume.
Hello, vipi?
Mtajua.
Utajua?
Mtajua.
Utajuaje?
Mtajua.
Lakini ashatabiri Mama D. Sasa sijui itakuwa D6 hapo.
Mtajua jina akizaliwa. Muombe kwa Mungu.
Watu wanapenda kuniita pacha wa Emoda. Wewe unahisi nini kinasababishaga waniite pacha wa Emoda?
Sijui.
Asante sana, nilikuwa na bimdada ambaye ni mama Emoda na huko alikuwa Mama Sebastian.
Everybody, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa Amos Foot aka Bobo Man. Leo niko na jamaa fulani tumefanikiwa kupiga naye story siku hii ya leo.
Wameweza kufunguka mambo mengi, wameweza kufunguka mambo mengi sana, na kwa sasa sina la ziada zaidi, tukutane tena kwenye vipindi vijavyo mahali hapa hapa kwenye TV yako penda Alobo Vibes TV.
Hello everybody, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa Amos Foot aka Bobo.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Alobo Vibe na Mungu ibariki Tanzania.
Leo katika pitapita zetu tumekutana na mama fulani, tunakwenda kupiga story siku hii ya leo. Bwana, mambo vipi?
Bye bye.